My YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, subscribe and share manze. Thanks for your support. Saizi tulifika monetization, tunapika kazi. But kuna kitu bado inanisumbua, but mimi nasema keep on watching. Juu story bado nazileta na nazileta. Nimekuwa nikifanya interview Nairobi sana, nikafanya Nairobi nikaona, hey, Nairobi hata kama iko aje, sasa leo acha nitoke mitaa ya nje. Now I'm at Bungoma, Western Region, place called Chwele. Hapo tu Bungoma ukiteremka kidogo niko Chwele. Na nikiwa tu kwa ziara zangu hivi before, kwanza nikiwa Nairobi there's a song ilifanywa na Diamond ili hit sana inajiita Zuena. So mi nikiwa tu kwa shughuli zangu tu nikipita pita hapo tu maeneo fulani fulani hapo Chwele Market what what, niliona mrembo anafanana na Zuena, nikamwangalia, hey, nikamsalimia tu, nikamuuliza vipi, akasema poa. Nikamuuliza, hey, unafanana na Zuena na ngoma ina hit. Kaniambia by the mi huenda pia mi niko na ile damu ya kuwa musician. Na akasema tupige story na yeye kwa sababu pia yeye ni musician, na saizi tumekaa na yeye kwenye kikao cha Reality Spark Media tunapiga story saizi. Hey, sasa unajua mimi nakuita Zuena.
Poa sana. Kwa nini?
Nakuita Zuena wa Western sababu mna karibu mnafanana na Zuena kabisa.
Yeah, watu husema hivyo. Watu husema hivyo. Sijui juu nimeweka nywele venye yeye ameweka.
Na before uliweka venye ameweka ama ulitangulia kuweka? Sasa before tuingie kwa introduction yako, wewe na Zuena nani alitangulia kuweka? Wewe uliona ngoma ndo ukaeka ama uliweka before ngoma?
Okay, mi ndo nilitangulia after nimeweka ndo nikaona video ya Zuena na Diamond, yeah.
Hata haukujua kaa hiyo ngoma itakuwa.
Ah, sikuwa nimejua.
Okay, so tukuite nani? Juu tukuite nani?
Okay, naitwa Anita Beauty.
Unafanya kazi ya beauty ama ya beauty nayo ikakujaje?
Beauty ilikujia kwa music, nafanya love songs, yeah. Nafanya love songs.
Sasa tuseme wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
So far umefanya ngoma ngapi?
Okay, kwa sahii niko na song moja YouTube. Yeah, inajiita Nakupenda. Yeah.
Wewe ndio unapenda. Hebu tupee mistari kadhaa ya ngoma Nakupenda before tuendelee kuchimbua sana.
Inajiita baby number one. Still you're my everything, yeah. Baby number one, yeah. Still you're my everything. Yeah, inaitwa hivyo.
Hiyo ndo chorus ya wimbo.
Hiyo ndo chorus, lakini mistari inaongelea upendo, like napenda, nishapenda. But chorus inajiita baby number one, still you are my everything. Yeah.
Kuna ngoma fulani nilisikia, sijui kama umeifanyia video ama hujaifanyia video.
Bado sijaifanyia, ndo na organize hiyo.
Hii Nakupenda umeifanyia video?
Yeah, nimeifanyia video.
Ngoma hiyo ngoma hujaifanyia video ndo gani?
Hii itakuja tu kwa jikoni. Kwa jikoni tutaiona tu like.
Sasa hiyo ngoma ndo imehit kwa upande wangu. Jaribu tu kutukuzishia hiyo ngoma. Juu hiyo ngoma mi ndo naona imehit kabisa. Before watu waende huko waipate huko washaisikia.
Like tutaini tu, tutaini tu.
Hautaki kuipeana kwa social media sasa kwa platform.
Yeah.
Okay.
Itakuja tu, itakuja tu.
Okay, wewe ulitambua je wewe ni msanii?
Okay, usanii ulikuja kwa damu. Mamangu like tulikuwa tunaenda church, sijui nini, mbele naimba, mam pia sister yangu. So hiyo ni kitu yenye iko kwa damu. Then nilianza nikiwa mdogo tu, like song nikiimba yote haraka haraka nimeishika kwa kichwa kama hata ni ya nani ya nani. So nashtukia like hata hiyo imenishika tu pia. So nilianzia usanii ilikujia nikiwa mdogo.
Sasa tuseme usanii ilikuja ukiwa mdogo.
Yeah.
Ulikuwa mnaimba kanisani, wewe ukasema utaimba nyimbo za kanisa. Mbona ulichange mind ukasema huwezi juu umeanza na kanisa na kuendelea tena nimeona unaimba secular. Si ngoma za kanisa, si ndio?
Yeah.
Mbona ulichange ukaona utataka kuimba nyimbo za kanisa?
Okay, mi mistari zangu mingi zenye naweza tengeneza tu song, niliona tu niimbe secular. Sikupenda church sana, lakini nilipenda tu niimbe tu secular yani.
Saizi watu wanaenda church na wewe unasema upendi church sana.
Okay, church unaweza enda hata kama bado unaimba secular. Umeona? Si ati ukiimba secular huwezi enda church, hapana.
Okay, ukifanya hizi ngoma uko chini ya production gani huku Western Bungoma, ama unafanya under contract ama unafanya peke yako ama unafanya na?
Mi nafanya, najifanyia mi peke yangu bado.
Ngoma zako una rekodi na lebo gani?
Ziara Media.
Sierra Media hiyo ndio inawika huko.
Yeah. Yeah, hii ndi inaweka huku Chole hivyo hivyo.
Iko inapatikana wapi mtu kama anataka kufanya ngoma huko?
Western.
As I don't want to advertise any production here. Okay, wanakufanyia kazi poa.
Yeah, kazi yao iko sawa.
So kazi yao iko sawa. So nikuulize, ukiwa katika saa hizi kwa harakati za mziki, umewahi show zozote ama bado hujaingilia kufanya show?
Yeah, show nimefanya fanya. Nimefanya lakini si sana. Najua sasa ndo nilikuwa nimeanza anza, so sijafanya show sana, sijatembea. But nafanyanga tu huku Western.
Huko Western unafanya show kabisa?
Yeah, nafanya show.
Huko Western unatambua msanii mgani mwenye unaweza sema ningekuwa kama msanii fulani huko Western mwenye unaweza compete na yeye ni nani?
Okay, huku mwenye naweza compete na yeye anajiita Halai. Najiita Halai.
Big up Nekesa. By the way, I was nifanye interview na Nekesa but sijui kama muda utaniruhusu. Director unaweza songa mbele kidogo tu kidogo to avoid hiyo jua. By the way, I was nifanye interview na Nekesa Halai. Tukimaliza hapa nampigia simu nione kama tutafanya kitu na Nekesa. Hata umenikumbusha sana. Nekesa, by the way, big up, huyu demo anakucompete sana na nikiupload hii video lazima nitakutag ndo watu waone kazi ya huyu mrembo.
Sana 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 sana. Kuja. Come.
Nekesa, tumesema asanteni sana. Okay, all over Kenya umeitamani kufanya music na msanii mgani?
Okay, like Kenya ama TZ ama?
Tuseme Kenya.
Okay, Kenya mi natamaningi kufanya music tu, ile music na Bahati.
Bahati peke yake.
Bahati, ya.
Nini inafanya usifanye na Bahati sasa hivi?
Okay, ni venye siwezi nikajua, lakini venye tu niko sahii nile siko juu sana like, lakini like akikuja tunaweza fanya kazi na yeye.
So mtafute, si ujitume.
Natamani sana.
Mbona huwezi jituma ufanye kazi na Bahati?
Sana, najituma na bado najituma, najikaza.
Mtafute, mtafute penye yako. Unajua ukikaa huku na useme mimi nataka kufanya ngoma na Bahati, hauwezi. Ingia huko tafuta inaitwanga anafanya na lebo gani? Sijui what I don't know lebo yake. But kuna lebo EMB's Records, anafanya kitu kama EMB's Record. Usitafute hizo ofisi zenye kwenye ziko uchimbue ndani kabisa uingie, au utanyimwa. Hata kama atakwambia leo kuwa video vixen ni sawa, bado utahit. Unaona? Si Zuena amehit na kuwa video vixen, kuimba mahali, si ndio?
Yeah.
Alikuwa video vixen, yeah.
Yeah, Vixen.
Hivi niko na best yangu anajiita Yvonne Wamboi, amefanya ngoma na Bahati. Na tumefanya naye interview kwa hii channel. Hii mwimbo inaitwa Muhesh. Tumefanya interview na yeye, amefanya na Tony Young. Ameomoka juu ya hizo, mtafute. Yeah, usikae tu kwa Western ukisema nataka kufanya na Bahati na uwezi tafuta Bahati mwenyewe. Sasa mimi nimekupea opportunity, enda Nairobi, tafuta kwenye Bahati yako, mwambie shida yako, nataka kufanya. Kama atakubali atakubali, na binadamu wa kawaida hawezi kataa.
Yeah. Yeah.
Yeah, aya, so tuseme the way unaendelea kufanyia ngoma hivi, ni challenges gani unapitia?
Okay, challenges ziko like hata mali penye unafanyia music unaweza pata producer like anakutaka, umeona, na maybe hutaki zake, so like anakufanyia ngoma hata kama unalipa, msee anakuambia like fanya hivi na hivi na hivi, lakini unaona tu wenyewe siwezi nikafanya juu ni mtu tunafanya na yeye kazi. Yeah.
Hiyo ndio challenges unapitia.
Yeah, hizo ndo napitia.
Hiyo tu moja.
Hiyo ni ya kwanza.
Nyingine ya pili.
Okay, ya pili, like unaweza pata msanii mwenzako uende ufanye naye music, unataka kufanya naye sasa upcoming artist, unapata like mnasukumana, leta hivi, hataki kufanya venye inafaa, venye mlipanga. Like challenges ni mob. Yeah, ni mob tu. Ni mob.
Wewe sasa tuseme ukienda kurekodi ngoma uko tu sawa, uko na pesa ya kurekodi ngoma, uko na pesa ya kushoot video. Juu is like okay, kwa hiyo sekta ya capital uko sawa.
Yeah. Kwa sawa.
Sasa sisi tuendelee kungoja tu kazi.
Yeah, endeleeni kungoja kazi by the.
Hata huwezi taka mtu hapa akusupport. Juu mimi nakuleta kwa hii platform, kama uko na shida yoyote unaomba. Kuna watu wanataka wasanii kama wewe kuwasign. Wakiona kazi zako, kuna mtu anataka kukupromote. But ukisema uko sawa, hakuna mtu atakubali kukupromote, unaona? Yeah, it's very open.
Yeah.
Juu hadi pia mimi sasa hivi venye niko nataka mtu anaweza ni sponsor na ni promote na tufanye kazi kwa hii channel, na kama uko ready by that, mi huweka namba yangu chini ya screen ya hapa tu inazungukanga tu hivi, na ikikwambia subscribe hii side ingine usahau kusubscribe. Pia kusubscribe ni kunipromote, na hii side ingine inakuanga na namba yangu for interviews. Unaweza piga tu hiyo namba hata kunipromote, unaweza piga hiyo namba hata kama uko na story tunaweza share, unaweza tu piga hiyo namba. Wewe umesema kikapito uko sawa?
Okay, kwa sahii niko sawa. Siko ready nisainiwe kwanza, like sahii tu niko sawa kwanza.
Uko sawa. Na sasa hii venye watu wanakubeba kwa wewe unakaa Zuena, wewe unaibeba aje?
Bidhi napenda tu venye wananiambia juu napenda venye hata song yenyewe naipenda yenye imetoka. So watu wakinichukua hivyo si eti maybe tunafanana na Zuena, yeah. Maybe tunafanana kinywele.
Sasa wewe una feel proud, unasikia vizuri ama mbona wananiita ama unaibeba aje?
Okay, mi najiuliza like mbona wananiita ama venye nimeweka nywele nikajua.
So utumie hiyo chance sasa kuomoka. Ushaitwa Zuena. Why don't you do something that is related to Zuena? Ama hata unaona it's like okay, sijui. Lakini si tuko kwa interview manze.
Zitakuja tu, zitakaa, zitakuja.
Big up Victor, the bodyguard of Eastern TV wherever you are manze, nimesema kazi yako iko sawa.
Yeah.
Even si tujafanya video na wewe juu si kutravel na wewe, yeye ndo huwa cameraman wangu. Big up VG. Hey VG manze. Kamera yangu iko pale sasa inashutiwa na Purity aka Daisy. Msichana kutoka Western, yeye ndiye anatushutia leo. Hatujui ma comments zitakuwaje, kamera ni safi ama kamera ni chafu, ni comments zitakuja. But mimi nimesema asanteni sana kwa watu wote mumewatch kwa hii YouTube channel. So nilikuwa nataka kukuuliza, unaweza ambia je msanii mwenye anakuja, upcoming artist kaa wewe, unaweza mwambia aje?
Mi kitu naweza mwambia like ajitume na ajiamini. Yeah, ajiamini. Hii music inalipa.
Music inalipa.
Yeah.
Tukitoka hapo unanipeleka hotel.
Hotel, hotel, kukula tu.
Juu inakulipa. Ama mwezi utasema utaanza kuniambia mwezi inaingia kona.
Ah, hiyo si eti mwezi nini nini, hiyo ni talent yako yenye Mungu alikupatia.
So mimi nikitoka hapa naenda, umesema inalipa. Sasa hiyo tuachane na talent. Music inalipa. Tukitoka hapa mimi nakunywa chai.
Kabisa. Chai iko, chai.
Sawa, mi nimepromisiwa chai sababu huku Western ni chai tu, chai, ugali na kuku. Sasa mimi naweza fika huko ni change mind.
Yeah.
Anyway, mimi nimesema asanteni sana. Kuna kitu naweza ambia watu sasa on your side, waambie tu kitu una feel kuambia. Mimi napeanga mtu chance ajiongeleshe maneno yake.
Ah, sioni kitu naweza waambia, lakini kitu naweza waambia ni support channel yangu YouTube najiita Anita Beauty, Instagram Anita Beauty, Facebook Anita Beauty, TikTok Anita Beauty. Yeah.
Okay. Unaweza fanya video vixen?
Ah, no, no, no.
Mbona huwezi? Eh?
Siwezi tu, like siwezi.
Nataka tu kuwa musician. Mtu akakupea platform ya kuwa video vixen kwa ngoma yake.
Yeah.
Huwezi fanya?
Ah, siwezi.
Sawa, hiyo ndio swali nilikuwa nataka kumuuliza. Mimi nimesema asanteni sana kwa kuwatch. Keep on subscribing, comment, share and like. Wacha tukutane next time. Asanteni sana kwa kutune in. Thanks Mr. Director, na tukipata kazi ingine bado utatushutia. Anyway, bye.
Bye.